Naitwa Rebecca Gyumi, ni mkurugenzi wa shirika la Msichana Initiative, na leo tumekuja hapa chini ya support kubwa sana ya shirika la UN Women, lakini tuko asasi za kiraia za masuala ya haki na ustawi wa wasichana na wanawake nchini Tanzania kukutana na kamati ya katiba na sheria ya bunge letu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo kuu la kuja kuonana na kamati hii kwanza ni kuweza kuongea na kamati na kuwakumbusha kuhusiana na jukumu ambalo kamati hili linalo kutokana na hukumu ambayo ilitoka mwaka 2019 ya ndoa za utotoni iliyokuwa inaelekeza bunge kuweka umri wa chini miaka 18. Kwa hiyo tunajua kamati hii ni muhimu kwenye mabadiliko ya sheria. Kwa hiyo kama wadau tumekuja kuongea nao ili waweze kurekebisha vifungu hivi vya 13 na 17 vinavyoruhusu mtoto wa kike kuolewa kuanzia umri wa miaka 14 na kuweka umri wa usawa kuwa miaka 18 kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume kama ambavyo mahakama ilikuwa imeelekeza. Tunaamini kutokana na mazungumzo yetu kamati hii imetusikiliza, na tunasema siku zote ni zamu ya wabunge. Kwa hiyo tutakuwa tayari kama wananchi kuendelea kutoa sauti zetu na ushauri wetu ili kuona sheria hii mpya, mswada huu utakapoletwa bungeni unaweza kutungwa katika namna ambayo inamlinda mtoto wa kike, inamlinda mtoto wa kiume na inaleta maslahi mapana ya watoto katika jamii yetu ili waweze kuchangia pale ambapo watakuwa watu wazima katika maendeleo ya taifa letu.
Mimi naitwa Najma Murtaza Giga, ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Mjini Zanzibar, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya Katiba na Sheria. Leo hii tulikuwa na wenzetu wadau wetu kutoka Msichana Initiative, na tulikuwa tunazungumzia suala zima la hii sheria ambayo inazungumziwa sasa hivi ya marekebisho ya sheria ya ndoa, na ndio tulikuwa tunazungumzia hasa mustakabali mzima wa hii sheria itapoletwa, na sisi kama kamati yetu ya Katiba na Sheria ambayo ndio inashughulika na uchambuzi wa sheria nyingi zinazoletwa hapa bungeni. Kwa hiyo ndio tumepata mengi kutoka kwa wenzetu hawa, na sisi tumeweza kuwashauri mengi na pia kupokea yale ambayo wametuambia, ili hapo tutapokutana sasa kwenye uchambuzi wa sheria tuweze kujua tunakwenda vipi ili sheria tutapoitunga iwe rafiki kwa jamii nzima ya Tanzania na iweze kutekelezeka vizuri.
Sheria ya ndoa imekuwa ikipigiwa sana kelele kwa muda mrefu. Pengine mmefikia wapi kama kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria ya kuifanyia marekebisho?
Kama kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria, sheria hii bado haijaletwa kwetu, lakini tumekuwa tukijadili muda mrefu kuhusiana na kufanya marekebisho hii sheria ya ndoa ya mwaka 1971, na wadau wengi tumekuwa tukiwasiliana nao kuweza kuona hatima yake itakuwaje, je, tunaweza kufikia kuirekebisha ama vipi? Lakini mpaka sasa hivi tunapokwenda, japokuwa haijafika mezani kwetu bado kwenye kamati, lakini mwelekeo uko mzuri wa wadau mbalimbali kukubaliana na marekebisho ya sheria hii. Kwa kweli kama nilivyokuwa tunazungumza, tuko kwenye watu wetu hao wa Msichana Initiative, ni kwamba mwaka 71 ilipotungwa sheria hii ya ndoa, walikuwa wamekutana wadau wengi mbalimbali. Ni kipindi kile ambacho Mwalimu Nyerere alikuwa hai, baba wa taifa, na wakakubaliana wadau wengi kwa ujumla wake. Ni kutokana na hali na wakati uliopo wakati ule au uliokuwepo wakati ule. Lakini kadri siku zinavyokwenda na tunaona changamoto nyingi zinaendelea kutokea, watoto wetu wadogo wengi wanapata madhara kama ambayo yamezungumzwa kwenye semina hapa, madhara ya kiafya, madhara ya kiakili, madhara ya kuvunjika kwa ndoa mapema kutokana na kutokuwa na utayari wa kuwa katika ndoa. Kwa hiyo imefika wakati wa Tanzania tunaona kwamba sasa tuweze kuifanyia marekebisho sheria hii, lakini hatuwezi kuifanyia marekebisho sheria hii bila kukaa na wenzetu mbalimbali wa mila, dini mbalimbali, ili kuona kwamba jamii yetu iwe inaenda na msimamo wa aina moja.
Mimi naitwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, ni mjumbe wa kamati ya Katiba na Sheria, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya maadili na madaraka ya Bunge. Kwanza sisi tunashukuru kwa hii semina ya leo ya hii Mtoto Initiative. Sheria hii nadhani ndio muda mwafaka sasa kuiangalia upya sheria ya ndoa ya mwaka 71. Kuna vitu vingi sasa hivi ambavyo vimebadilika na sheria huwa inakwenda na wakati na mazingira wakati huo.
Mimi ni mmoja wanaotoka kwenye mikoa ambayo imeathirika sana na au inaathirika sana na watoto kuolewa kabla ya umri wao. Mimi natoka Tabora mjini, mimi ni mbunge wa Tabora mjini, lakini na majirani yetu wa Shinyanga ndo kuna kesi nyingi za watoto kuolewa katika umri mdogo. Ninafahamu kwamba hata sheria za dini hazikatazi mtoto kusoma, na wenyewe ni mashahidi. Leo tusingekuwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mwanamke, lakini aliruhusiwa kusoma na ndio maana amefika hapo. Kama hatutabadilisha umri wa watoto kuweza kusoma, hatuwezi kupata kina Mama Samia wengine. Kwa hiyo kwa semina hii, lakini kwa mchakato unaoendelea wa kuangalia upya hii sheria ya ndoa, nadhani watoto wetu wengi wa kike tutakuwa tumewa protect ili waweze kupata elimu ambayo ni haki yao.
Mjumbe wa kamati hii, sio watoto wa kike tu ambao wamekuwa wakiingia kwenye ndoa baada ya ule umri wa miaka 18, kuna hadi vijana wadogo wa kiume chini ya miaka 14, 15 wao wamekuwa wakiingia kwenye ndoa na wakashughulikia masuala yao. Unaona kama kuna haja hii sheria pia kuangalia
Ukishasema kijana, sheria ukishasema kijana ni mtoto wa kike na wa kiume, haibagui. Na ni kweli kuna vijana wengi ambao nao wana matatizo. Tusipoangalia tunaweza tukabezi zaidi kumtamka mtoto wa kike tukamsahau wa kiume. Nadhani nyinyi ni mashahidi, wako vijana wengi wa kiume ambao wanapenda kulelewa, ambao hawataki hata kusoma, lakini wangependa na wao kama walivyo wanaume, kwamba kuna wanaume si ndio wanaoa watoto wa kike wadogo, lakini kuna kina mama watu wazima ambao wanakuwa na vijana ambao hawajatimiza miaka 18 ambao wanaita wanawalea, watu wanasema wanalelewa. Hiyo nayo sheria hii haisemi mtoto wa kike peke yake. Hata hiyo ya mwaka 71 haisemi mtoto wa kike peke yake, inasema umri wa kijana kuoa au kuolewa ni miaka 18. Kwa hiyo na mtoto wa kiume pia anakuwa protected na hii sheria. Asante sana.
Mimi naitwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Singida Magharibi. Na kwa kifupi sana, ukiachilia mbali experience ya eneo langu la uwakilishi nalotoka la Singida Magharibi ambayo ni wilaya ya Ikungi, lakini kwa ujumla tu trend ya masuala haya ambayo kimsingi yanahusiana na mambo ya watoto wa kike na kwa namna moja ama nyingine watoto wa kiume, kwa kweli kimsingi kwanza yamekuwa yakileta picha mbaya kwa nchi na yamekuwa yakikatisha sana ndoto za watoto, lakini pia yamekuwa yakirudisha nyuma sana juhudi zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha kwamba tunaleta mapinduzi ya kuleta maendeleo binafsi kwa watoto wa kike na kwa jamii kwa ujumla. Kwa kimsingi mimi nafikiri tumejionea kwenye semina, wamekuja wana semina, wametoa reference mbalimbali kwenye nchi, kwa nini kinafanyika na madhara yanayotokea kwa jamii ya watoto, kwa wazazi na kwa taifa kwa ujumla. Lakini na sisi kama wabunge na mimi kama mbunge nafikiri mimi nimekuwa champion sana wa kuhakikisha kwamba sheria hii ije. Of course kimsingi ilishakuja, lakini watu walikuwa bado wanaendelea kugrasp na kuchukua baadhi ya maoni kutoka kwa wadau ili kusudi itakapopita sheria kwa ujumla iweze kuleta harmony katika masuala mazima ya uongozi na utawala kwa nchi. Lakini kimsingi tukiri kwamba bado tunaishi katika zama ambazo zina changamoto kubwa katika maendeleo na ustawi hasa ya mtoto wa kike. Na mimi nasema kwamba proposal ya sheria kama mahakama ilivyokuwa imeliagiza bunge kutekeleza kutunga sheria, na tusipotunga sisi bunge, ina maana kwamba kimsingi mahakama ile itakuwa ndio judicial precedent, itakuwa inatumika, ndio itakuwa ni case law, kwa maana kwamba itakuwa ndio sheria inatumiwa na mahakama katika kufanya ruling. Kwa kimsingi mimi nafikiri kwamba kwa proposal hizo kuja na sisi bunge tuangalie kwa maslahi ya nchi, kwa maslahi ya jamii, hii sheria tuipitishe ili kusudi tuweze kumwokoa mtoto wa kike kutokana na swala zima la ndoto za ndoa za utotoni.
Mimi kwa jina naitwa Asha Mshua, ni mbunge. Kwa kweli hii kadhia ya mimba za utotoni, ndoa za mapema ni jambo zito sana linalokwamisha maendeleo ya watoto wa kike. Na sasa hivi ni muda muafaka kwamba tukapiga vita mila zozote ambazo zinawakwaza watu. Haiwezekani wakati huu tunaosema kwamba elimu ni nyenzo kubwa sana ya maendeleo Kwa nchi na kwa mtu binafsi. Alafu mtoto wa kike akakatishwa kuendelea na masomo kwa sababu ya kuolewa. Mbali tu ya kuolewa, mtoto anapokuwa mdogo hajafika umri mkubwa wa kutosha kama miaka 18, anapopata mimba, basi ni mara nyingi sana inaweza ikatokezea katika ile kuzaa kwake akapata shida, aidha yeye mwenyewe akapoteza maisha, mtoto akafa, au akaishia kupata fistula kwa sababu hata viungo vyake havijakuwa sasa. Kwa hivyo ni muda mwafaka kwa serikali na jamii nzima kuona kwamba haja kwamba watoto hawa nao wapewe nafasi ili waweze kuendelea kwenye elimu yao na waweze kukua hata kwenye elimu yao, wasiingizwe kwenye ndoa mapema. Mtoto wa kike sio bidhaa, na ndoa ni jambo la mahaba ambalo litokane na sehemu mbili. Sio wewe unaniamulia mimi kwamba wewe utamuoa huyu utamuoa, haiji namna hiyo. Ni uvunjifu wa haki za binadamu. Kwa hivyo tuone na tubadilike, tumpe mtoto nafasi mpaka afike umri wa kujiweza kujitambua, kuweza kujiamulia kwamba yeye anataka kuolewa au hapana. Kwa sababu mimi mwenyewe hivi unavyoniona, kama ningeendekeza hiyo mvuto wangu wa biology, basi ningekuwa nishaolewa zamani gani, nisingeweza kufika popote. Lakini iko haja na wazazi pia ku stand firm. Hata yule anayesema anataka kuolewa, tukiweka umri fulani atakuwa wakati huo pengine kishajitambua, hatupata ile, kwa sababu katika maumbile ya binadamu, hata nyinyi wenyewe mnasikia katika hadithi za dini na dini, tabu kumshinda mtu. Unaona? Tabu kumshinda mwanamke na mwanamume akija kukutana, tabu. Kwa hivyo katika hali hii inawezekana mtoto wa kike, unaona, akenda akapata mimba bila kukusudia, kwa sababu unlike poles attract. Sasa imefika wakati sisi na serikali tupitishe hii sheria ambayo itamlinda mtoto wa kike na kumpa nafasi aendelee kielimu, kwa sababu sasa hivi tushafikia hatua kubwa hapa kwenye nchi yetu hii. Sasa hivi tuna jemedari mkuu mwanamke, tuna rais mwanamke. Kwa hivyo tunataka kundi kubwa hili la ambao wanawake, ambao hata population yenyewe inasema katika watu waliokuwepo wengi sana ni wasichana. Kwa hivyo hawa wapate nafasi ya kusoma. Tukianza kuwaozesha mapema kwa kuchukua ng'ombe, kwa kuchukua nini, tutakuwa tunawanyima haki yao kibinadamu. Mimi langu ni hilo, niseme watoto wa kike wapewe nafasi ya kuweza kuendelea na masomo yao na maumbile yao yaweze kukua, wanapokuwa wameolewa wapate nafasi ya kujifungua na kuzaa vizuri. Asanteni.
Kwa majina naitwa Ng'wasi Damas Kamani, ni mbunge mwakilishi wa vijana taifa, natoka mkoa wa Mwanza. Lakini pia ni champion wa vita dhidi ya ndoa na mimba za utotoni kwa watoto wa kike. Siku ya leo tumekuwa na seminar ambayo imekuwa organized na mashirika ya asasi za kiraia ambayo yanahusika na kutetea haki za watoto wa kike hasa mabinti wadogo. Ni kweli kumekuwepo na maendeleo fulani kisheria kwa upande mwingine hasa wa mahakama, lakini bado upande wa bunge hatukutimiza, bado hatujapata nafasi ya kutimiza lile ambalo tulielekezwa na mahakama ya kubadilisha sheria yetu. Lakini mpaka sasa nadhani utaratibu unaendelea na serikali yetu sikivu tayari imekwishaanza kufanyia kazi swala hili, na sheria ile muda wowote sasa itakuja ili ijadiliwe na kamati hii ya katiba na sheria kwa ajili ya kuweka mazingira bora yanayoweza kumlinda mtoto wa kike dhidi ya mimba na ndoa za utotoni. Lakini pia sambamba na hayo kuna sheria nyingine nyingi tu ambazo zimeendelea kupitishwa na serikali yetu, ikiwemo hii sheria ya marekebisho ya sheria ya elimu inayofanya mtu yoyote ambaye atakatisha masomo ya mtoto wa kike kwa kumpa ujauzito anakuwa liable kwa adhabu kubwa kabisa ya miaka 30. Hiyo nayo kidogo imeleta uoga kwa watu wengi ili kuona kwamba basi tuwaache watoto wa kike wasome. Lakini pia mimi nitoe wito kwa serikali yetu. Kuna nchi za wenzetu kama Uganda. Uganda wameweka kabisa umri wa miaka 18 kwa mtoto wa kike na wa kiume kwenye katiba yao, kwamba ili mtoto aweze kuolewa au kuoa lazima awe na umri wa miaka 18. Same applies to Namibia, na wenyewe wameweka kwenye katiba yao. Kwa hiyo hata sisi basi hebu tuende mbele zaidi. Tuone namna gani tunaweka vitu kama hivi kwenye sheria zile kubwa kabisa ambazo zitaondoa ile mianya ambayo watu wengi wanapenda kujificha kwenye ili kuendeleza vitendo hivi, kwa sababu hasara zake ni kubwa kwenye jamii yetu. Hasara ni kubwa, watoto wanakufa, watoto wanashindwa kutimiza ndoto zao, watoto wanapata magonjwa ya kisaikolojia, lakini hata physically. Kwa hiyo hasara ni kubwa sana, na serikali yetu inatumia pesa nyingi sana ili kuondokana na hizi hasara sasa zinazosababishwa na matendo haya. Kwa hiyo ni wakati sasa tukate ule mzizi wenyewe ili jamii iweze kwenda mbele.